Karibu wapenzi wa ufuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo imekuwa karibu nawe kukuletea masomo yanayohusu elimu ya nyota na maumbile ili uweze kujitambua kama tulivyokuahidi mwanzoni mwa mwaka huu wa 2024. Niwakumbushe kusubscribe wale ambao bado hamjasubscribe, lakini msisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Comment zenu zimekuwa chache sana siku hizi. Natamani kusikia juu ya yale ambayo mnayasoma. Je, yanawasaidia? Na kama hayawasaidii, tushauriane nini cha kufanya ili uweze kusaidika katika yale ambayo unayasoma. Ungana nami katika siku ya leo tunayokuletea makala inayohusu utabiri wa nyota katika siku ya Jumatano ambayo ni tarehe 6 ya mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kupata utabiri wako katika siku ya leo ya Jumatano. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, inaonekana Jumatano hii ni siku nzuri kwako na upo katika kipindi kizuri cha mzunguko wa nyota yako. Jambo la msingi ambalo unashauriwa na kulipa kipaumbele ni kuendelea na moyo wako wa huruma. Usiache kusaidia watu, kwani msaada wako kwa watu wa karibu na wale waliokuzunguka ndio unaokuinua zaidi na kukupandisha daraja katika mipango yako. Mambo yako yanaonekana kuwa mepesi, lakini usiridhiki nayo. Tunakushauri kutafuta mwalimu ili akufanyie visomo vizito vya kuweza kukuongezea daraja hapo ulipofikia. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya dhahabu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri kuendelea kujiamini na kuwa mwaminifu. Hii itakufanya kukuweka kwenye mazingira salama ya mahusiano yako ya kimapenzi. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Uvumilivu unatakiwa. Upo kwenye siku nzuri na nyakati nzuri za nyota yako, lakini mitihani midogo midogo inakutokea, ima kazini kwako au kwenye biashara zako. Tunakushauri usiwe mwepesi wa kuchukua maamuzi bila kufikiria, unaweza ukaingia matatizoni. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, huyo mpenzi wako ambaye wewe unafikiri kuwa hana mapenzi ya dhati na wewe, kiuhalisia yeye anakupenda sana kuliko wewe unavyompenda. Hebu jitahidi kumwamini na kumpa nafasi. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha unatakiwa kufuata ushauri wa watu wako wa karibu na ule ushauri wa kina unaokuhusu, kwa sababu Jumatano ya leo inaonekana ni yenye vifungo na wewe. Mambo yako mengi yatakwama. Ikibidi itafuta ufumbuzi wa hili tatizo la vifungo ambalo liliondoka katika kipindi kilichopita, lakini sasa linaonekana linarejea taratibu. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya zambarau ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, uaminifu ndiyo tatizo katika mahusiano yako. Unapaswa kuwa na maamuzi ya kishujaa. Hebu chagua kubaki na mtu mmoja katika mahusiano yako ya mapenzi. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, sasa mambo yako yanaonekana kutulia, tofauti na kipindi kilichopita. Huo msaada ulioupata ni msaada mkubwa ambao ikiwa utatuliza akili yako itakuletea faida kubwa sana. Funguo yako ya mafanikio ni kujiamini. Ikiwa utajiamini, huenda utafaulu kuvuka vizingiti vyote vilivyoko mbele yako. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri kuendelea na huyu mwenza uliye naye sasa, licha ya kuwa upo kwenye wakati mgumu sana na mapambano makubwa ya kuhakikisha kuwa unamweka sawa. Endelea na mapambano yako, ulipotoka ni mbali. Hivyo vikwazo utavivuka na hayo maudhi yatakuisha kabisa. Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, leo ni siku nzuri kwako ikiwa utapambana zaidi kwenye mambo yako ya biashara, na ikiwa unatarajia kuanzisha biashara mpya, basi ni vyema ukaifungua katika siku ya leo ya Jumatano. Endelea kuwekeza fedha kwenye mambo yako, kwa hakika utapata faida kubwa sana katika siku zijazo.
Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, unatakiwa kuvipa kipaumbele vitu vinne vya muhimu katika mahusiano yako ili uweze kupata mafanikio na matumaini mapya katika maisha yako ya kimapenzi. Unapaswa kuwa mkweli, unapaswa kuwa na subira, unapaswa kuwa na imani kwa mwenza wako. Lakini cha msingi zaidi, unapaswa kuhakikisha usawa unatawala katika mahusiano yako ya mapenzi. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, wewe mwenye nyota ya mashuke bado una vikwazo vingi, lakini leo ni miongoni mwa siku nzuri kwako. Mambo yako yana uwezekano wa kuwa mepesi, ila unachotakiwa kufanya ni kutokaa peke yako. Hebu tafuta ushauri kwa watu wako wa karibu na watu unaowaamini, huenda wakakuonyesha njia. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, bado umekuwa ukiandamwa na matatizo ya hapa na pale katika mahusiano yako ya kimapenzi. Jitahidi kutafuta ufumbuzi ili uweze kuwa na amani katika mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mizani. Tunakushauri kuacha hii tabia ya kukata tamaa, na hii ndiyo sababu inayokwamisha mambo yako. Kuna muda unakuwa upo kwenye wakati mzuri zaidi wa kufanikiwa kama ilivyo siku ya leo ya Jumatano, lakini ukishakata tamaa unashindwa kabisa kutekeleza yale uliyoyapanga. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya krimu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, hayo mabadiliko unayoyaona kwa mwenza wako yanatokana na msongo wa mawazo ambao ameupata kutokana na migogoro ya kwenye mahusiano yenu. Hebu jaribuni kukaa chini na kutafuta ufumbuzi ili muweze kuishi kwa amani. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge, bado kuna vifungo vinakuandama. Tafuta mtu akufanyie dua upate nafusho sahihi la nyota yako. Kuna mwangaza unaanza kuonekana kwa mbali kutokana na giza lililotawala awali kwenye nyota yako. Hivyo fanya dua na utumie mafusho sahihi ya nyota yako ili kuweza kuuvuta zaidi huu mwangaza ulio karibu nawe. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, ikiwa mtatuliza akili zenu, leo ndiyo siku ya kusuluhisha ile migogoro na kumaliza matatizo yote ya mahusiano yenu. Itumieni vizuri siku ya leo, mtapata funguo mpya kwenye mahusiano yenu ya kimapenzi. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale upo kwenye kipindi kizuri. Hiyo neema unayoipata kwa sasa, kiuhalisia unatakiwa kuitunza na kuitumia vizuri. Ikiwa utatumia vibaya hizo pesa, tarudi kwenye kipindi kigumu ulichokuwa ukikipitia hapo awali. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, inaonekana utapata mzozo na kugombana na wenzako, na ugomvi huu utatokana na wivu na chuki kutokana na nafasi ulionayo kwa sasa. Kuwa makini, unaweza kupoteza mali zako ulizonazo kwa sasa. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya dhahabu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri kupunguza hasira. Hasira ndiyo inakuvurugia mahusiano yako ya kimapenzi. Unapaswa kuwa na subira, na ukiona mwenza wako amekuudhi na kukukera, hebu tafuta namna ya kukwepa hizo hasira zako ili usivuruge mambo. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, inaonekana kuna mambo yasiyo mazuri yanaweza kukutokea katika siku ya leo. Kipato chako kinaonekana kipo kwenye vifungo. Usipokuwa makini, unaweza kugombana na mtu usiyemtarajia. Unahitaji kuwa na subira na uvumilivu wa hali ya juu. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya ndoo sio mkweli kwenye mahusiano yako. Umekuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Hebu sasa jaribu kuacha hii tabia na ubaki na mpenzi mmoja ambaye utakayeanza naye maisha. Tukitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, na hii ni nyota ya samaki.
Wewe mwenye nyota ya samaki unaonekana umetawaliwa na mawazo sana katika kipindi cha hivi karibuni, kiasi ambacho mawazo haya yanakutia ukakasi katika kufanya kazi zako kama inavyotakiwa. Jambo la msingi zaidi ni kufanya maamuzi magumu. Ikiwa utafanya maamuzi magumu na sahihi, basi kwa hakika utakuwa salama. Japokuwa maamuzi hayo yanaweza kuleta matatizo na shida kwa wengine, lakini mafanikio utayapata. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, bado umekuwa kwenye vikwazo katika swala zima la mahusiano na mapenzi. Unatakiwa kuonyesha msimamo wako ili uweze kufika pale unapopataka. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo imekuwa ikikuletea masomo mbalimbali, tumefikia mwisho wa utabiri wetu wa nyota katika siku ya leo ya Jumatano. Tunakusihi kuendelea kukaa karibu nasi ili uweze kupata elimu ya maumbile na ufumbuzi wa nyota. Nikutakia ufuatiliaji na usikivu bora wa masomo yetu ya sasa na yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.